Ya leo Biblia inatuambia, inasema ya kwamba wapendwa, eleweni ya kwamba wokovu wetu umekaribia sana, pambano letu limefika mwisho, muda wetu wa kupigana vita, muda wetu wa kulia umefika mwisho, muda wetu wa kuteswa, muda wetu wa kubezwa. Ndivyo jinsi ilivyo leo, jinsi watu wamevamiwa. Kile kipindi cha Nuhu kulitokea nini kilichotokea pale? Mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, wakaanza kuoana na wachungaji wakawapa ridhaa kabisa. Sikiliza nikwambie, anasema ya kwamba mtakapoona habari ya mwanaume na mwanaume wanaoana kama kile kipindi cha Nuhu, anasema yale mtakapoyaona yamerudia, basi changamkeni, maana mfalme wa wafalme anakuja. Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Nipende kukusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Marafiki zangu, Mungu awabariki sana. Wakina mama, wakina baba, vijana na mabinti, Mungu awabariki sana. Ninayo furaha katika siku ya leo kwa maana Mungu ametupa neema tena ya kukutana. Muujiza wa kwanza ni ule uhai, pumzi yako ndiyo muujiza wako wa kwanza. Hata kama hauna mtoto, lakini tambua ya kwamba unapaswa kumshukuru Mungu, maana uhai ni muujiza wa kwanza. Maisha yako ni magumu, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu bado unayo pumzi ya Mungu ndani yako, ndiyo ya thamani sana. Mshukuru Mungu, ni muujiza wa kwanza, kwa sababu kama Mungu asingekuwa na kusudi mbele ya maisha yako, nataka nikwambie, angeliruhusu lale mauti, angeliruhusu lale mauti kwa njia ya magonjwa ambayo anawapata wengine, kwa njia ya ajali, lakini Mungu bado amekuacha kuwa hai. Kwa hiyo hiyo ni miujiza muhimu sana. Miujiza ya kuwa hai ni muujiza nambari moja. Kwa kwangu nina furaha sana, kwangu mimi na wewe msikilizaji wangu unanitazama na kunifuatilia, Mungu akubariki sana. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian. Kwa sauti nyingine naweza ukaniita sauti ya mtu aliaye nyikani. Katika nyakati zilizo nazo nipo kwa kusudi moja tu, kusimama kuamsha watu watoke usingizini. Nikipaza sauti watu watoke usingizini. Kina mama walio katika usingizi wa kiroho, ninamaanisha watoke, watupe mashuka yao waweze kutazama juu, maana mfalme wa wafalme yuaja na mawingu. Sikia rafiki yangu, tumekaribia nyumbani. Wapendwa, nataka niwaambie akina mama pale, tumekaribia nyumbani. Vijana mlioko Ulaya, tumekaribia nyumbani, tumekaribia nyumbani. Wakina baba mlioko pale Ulaya, Afrika, mabara tofauti tofauti mnamtazama, sikiliza nikwambia kwamba ninayo habari njema ambayo jioni ya leo nataka nikwambia kwamba tumekaribia nyumbani. Nyumbani kwetu ni wapi? Katika dunia hii sisi ni wasafiri ambao tunasafiri na tumeendelea kusafiri, japo kuwa inasikitisha wakati tunaianza safari katika kuelekea nyumba yetu itakayotufanya tuishi maisha ya milele. Unajua watu wengi huwa wanasema ya kwamba maisha ya milele ni kaburini. Huo ni uongo na hayo ni maneno ya uongo. Nyumba yetu ya milele ni mbinguni, ni mbinguni ambapo kwamba Kristo atarejea na kufanya mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo tumekuwa na safari ya muda mrefu. Nataka nikwambie ya kwamba wewe uliyekata tamaa na wewe ambaye umerudi nyuma, nataka nikwambie tumekaribia nyumbani. Yesu anakuja kutuchukua, kutupeleka katika makao matakatifu. Biblia inasema ya kwamba kutakuwa na ishara mbalimbali ambazo zitaonyesha watoto wa Bwana, watoto wa Yesu, watoto ambao wanampenda Yesu Kristo. Zipo ishara ambazo zitawaonyesha ya kwamba tumekaribia nyumbani. Mchungaji uliyekata tamaa, nataka nikwambie ya kwamba tumekaribia nyumbani, nyumbani, nyumbani tukafutwe machozi. Tumekaribia nyumbani tukafutwe machozi. Kina mama ambao wanalia, wewe mama unayelia usilie tena, maana tumekaribia nyumbani.
Kazana kutembea, kazana kumpenda Kristo, kazana, kazana katika vita ulionayo. Hiyo ndio vita yako ya mwisho, ukavikwe taji katika nyumba yetu ambayo tumeenda kuandaliwa kule mbinguni. Yesu alikwenda kutuandalia makao, atarudi tena. Unajua tumekaribia nyumbani. Mama, kijana uliyekata tamaa, kijana uliyepotelea mbali katika giza, Yesu anarudi tena, maana ishara zote zimekawia, zimekamilika. Zilizokuwa zinaonekana zimekawia, sasa zimekamilika. Sikia, zipo ishara nyingi ambazo Yesu alizitaja, ambazo nimewahi kuzungumza sana kwenye masomo yangu. Nimekuwa nikisema ishara mbalimbali ambazo nimekuwa nikizitoa zinazoashiria ya kwamba tumekaribia nyumbani. Ninayo furaha katika siku ya leo nikutangazia kwamba mpendo wangu, tumekaribia nyumbani kuliko kawaida. Sijui umejiandaaje juu ya kuingia katika makao ya milele. Sijui wewe mwenzangu umejiandaje, wewe na familia yako umejiandaje, wewe na mke wako umejiandaje, wewe na mume wako umejiandaje? Je, maumivu ambayo mume wako amekusababishia ndiyo yamesababisha uiache safari? Lakini nataka nikwambie kwamba rudi, rudi katika njia, maana yeye anakuja kuwasaidia na kuwachukua wale wanaopigana vita. Pamoja na kwamba vita ni ngumu, ni kali, lakini wanapigania kwenye mstari. Mungu Yesu atakapokuja anatamani wakute watu wakipiga vita huku wako kwenye mstari. Usikubali kutoka nje, ukatoka nje ya mstari ukasema naenda kupigania kwenye mstari, nje ya mstari. Hapana, Yesu atakuja, atawachukua wale wapiganaji wazuri wanaopigana, hawakubali kutoka nje ya mstari. Najua, nataka nikwambie kuna watu wameacha kupigana vita kwa sababu kwenye ile njia, kwenye mstari ule wameondolewa kwa sababu biashara ni ngumu. Usikubali biashara ikutoe kwenye mstari. Pigana vita ya biashara huku ukiwa unamsubiri Yesu, ukiwa unasema Bwana, hata kama ukirudi leo niko salama, nichukue twende na wewe, twende na wewe. Nataka nikwambie kwamba mchungaji uliyekata tamaa katika kundi lako, endelea kuambia watu hao ya kwamba tumekaribia nyumbani. Na hiyo habari njema katika siku ya leo ya kwamba tumekaribia nyumbani, tumekaribia nyumbani. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Lakini kabla tujaomba, ni jambo ambalo nataka nikwambie kwamba ninayo furaha. Bwana amezidi kusema nami kwa namna tofauti sana, maana tumekaribia nyumbani. Nataka niwaambie wale ambao bado walikuwa bado kwa gizani, Bwana ameniambia tumekaribia nyumbani, na kauli mbiu yetu tumekaribia nyumbani. Kuanzia leo na kesho kutwa, kauli yetu mbiu katika madhabahu hii, tumekaribia nyumbani, tumekaribia nyumbani. Changia, changia sasa huduma hii. Bwana anawaita watu ambao wako tayari kuingia ule mji. Changia sasa, tuamshe watu kwamba tumekaribia nyumbani. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante mfalme wa wafalme, maana wewe unarejea sasa, muda sio mrefu unakuja kuchukua kanisa lako. Tumekaribia nyumbani, wewe umekwenda kutuandalia makao na unasema sasa unakuja kuchukua kanisa lako. Wapendwa hawa wako tayari sasa kuja kwako, wako tayari kukuona wewe, wako tayari kukuona wewe. Baba, tunapoenda kujifunza somo hili, utusaidie katika jina la Yesu Kristo, tufundishe kwa jina la Yesu, amen. Sikia, katika somo letu la siku ya leo ambalo tunafungua na kauli mbiu inayosema tumekaribia nyumbani, na somo hili ndilo Bwana ameniambia tuanze nalo, kuambia watu tumekaribia nyumbani. Haleluya, haleluya, haleluya. Naam, katika Warumi 13 na ule mstari wa 11 mpaka 14, maandiko matakatifu yanasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Naam, kwa maana saa ya wokovu wetu Ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo yetu ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Sikia, ngoja nimalizie kusema maandiko matakatifu yanasema, Bwana ameniambia tumekaribia nyumbani. Unajua ninayo furaha, maana najua tumekaribia nyumbani. Tuliodharauliwa tumedharauliwa, tuliotukana tumeshatukana, lakini nataka nikwambie rafiki yangu, kaza mwendo, tumekaribia nyumbani. Tumekaribia nyumbani. Ninataka nikwambie tumekaribia nyumbani. Hizo mali zako tumika sasa, fedha uliyotumika. Kama ni mwana maombi omba, kama ni mtenda mema tenda sasa, kama ni mwenye juhudi juhudi sasa. Yesu amesema, mwanangu, waambie tumekaribia nyumbani. Sikiliza na mstari ameniambia kwamba nikukumbushe katika neno lake alilolisema kupitia kinywa cha watumishi. Nasema katika Warumi 13 mstari 11. Sikiliza, nasema naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana saa ya wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza, tukuzivaa silaha za nuru kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ulafi, si na ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Sikiliza rafiki yangu katika siku ya leo, Biblia inatuambia, inasema ya kwamba wapendwa, eleweni ya kwamba wokovu wetu umekaribia sana. Pambano letu limefika mwisho. Muda wetu wa kupigana vita, muda wetu wa kulia umefika mwisho. Muda wetu wa kuteswa, muda wetu wa kubezwa, muda wetu wa kulia hatuna kazi, muda wetu ndoa zetu haziishi magomvi, sasa zinaenda kuletewa amani ya milele, ambapo tutafurahi na waume zetu, tutafurahi na wake zetu, tutafurahi na watoto wetu, tutafurahi na wapendwa na majirani, tutafurahi na wazazi waliokuwa tayari wametangulia, wameshakufa, wameshalala katika mavumbi, wanasubiri siku ya parapanda iliye. Naam, kuna wachungaji ambao walikuwa wanatubariki wameshalala mauti, lakini Bwana anasema tumekaribia nyumbani, maana ndiyo siku ambapo tutakutanishwa na wapendwa wetu, tutakutanishwa na wazazi wetu. Sikiliza wewe mama ambaye unalia kwa ajili ya mama yako aliyefariki na unampenda mama yako, siku moja uonane naye, unamkumbuka siku hadi siku. Yule baba yako aliyefariki ambaye alikuwa anampenda Bwana, yule ndugu yako aliyefariki alikuwa anampenda Bwana, yule rafiki mwimbaji uliyekuwa unampenda, unampenda Bwana, ulikuwa ukifurahi, ulikuwa ukipiga story, mnaenda kwenye maombi, mnashirikiana naye, lakini kwa bahati mbaya mpango wa Mungu ukafika kwamba akatangulia, amekuacha peke yako. Watu wana huzuni, misiba imeongezeka, wameachwa na wapendwa wao. Lakini siku ya leo nazungumza katika nyumba hii, nazungumza katika televisheni hii, nazungumza katika channel hii, ni kuambia kwamba muda wa kufutwa machozi kwa ajili ya mume wako umefika, muda wa kufutwa machozi kwa ajili ya mpendwa wako umefika, muda wa kufutwa machozi kwa ajili ya ndugu zako wote uliopoteza. Wapendwa, umekaribia sana, maana ya kwamba muda umesonga sana kuliko tulivyoamini. Sikiliza, watu walianza safari muda mrefu. Sikiliza, katika nchi ya Tanzania naweza nikatolea, wapo maasisi wakina Kulola wamefanya injili katika muasisi wa kanisa la EAGT. Mzee huyu ninamkubali sana, ninamkubali sana, maana najua ya kwamba amepiga vita, amepiga vita vya kweli. Ninajua kwamba mzee huyu katika nchi ya Tanzania, najua atavikwa taji siku moja. Na yeye wakati anakufa mzee huyu akasema, wanangu, msije kuiacha njia, maana tunamuona tumekaribia nyumbani.
Na mimi Bwana nataka nikwambie, tumekaribia nyumbani. Ndugu zetu tutawaona, hatutalia tena. Unajua kwa nini? Ngoja nikwambie, usiku umeendelea sana, asubuhi inakuja, kunaenda kupambazuka. Machozi tumelia sana, kubezwa tumebezwa sana, kudharauliwa sana, kutukanwa sana, kupingwa sana, kuonekana hatufai. Tumeonekana ni wahalifu katika jamii, tunaonekana wengine wapinga Kristo, tunaonekana ya kwamba hatujui tunayemfuata, hatujui tunayemhubiri. Lakini nataka nitangaze, wewe uliyeko Ulaya umekata tamaa, umeiacha safari, ninataka nikwambie, Bwana ameniambia rudi tena msalabani, rudi katika njia. Muda umekuja, muda wa kuingia katika makao ya uzima. Najua kuna watu wengi ambao tulianza nao safari, ni maelfu na maelfu tuliamini nao, lakini tukitazama nyuma sasa tayari watu hawapo, wameshaacha njia, wamekwenda kule kwa sababu ya majaribu. Watu wamekwenda kule kwa sababu wametikiswa katika safari. Watu wameacha, wamekata tamaa, wanaona safari imekawia. Lakini nataka nikwambie, tumekaribia nyumbani. Rejea katika njia, maana Biblia inasema wokovu wetu umekaribia kuliko tulivyoamini. Anasema sasa tuzivue matendo, tuvue matendo ya giza, tuvue uasherati, tuvue uzinzi, tuvue uongo, tuvue uchawi, tuvue mambo mbalimbali ambayo yanamkasirisha Mungu, maana anakuja kuchukua kanisa lake. Na ameniambia ya kwamba nikwambie, kaa tayari, maana tumekaribia nyumbani. Tumekaribia nyumbani. Je, umeumizwa? Nataka nikwambie, maumivu hayo unayasikia, acha kuyatazama sasa. Usilie kwa sababu ya maumivu. Umeachwa na mpendwa wako, umeachwa na mume wako, umeachwa na mke wako, walea watoto peke yako, walea familia peke yako, mume peke yako, uko peke yako, mume uko peke yako, mke uko peke yako, rafiki, binti, umetendwa, umeachwa, maumivu mbalimbali, changamoto za ulimwengu. Sikiliza, Bwana ameniambia ni majira, yeye anakuja kutufuta machozi, maana tumekaribia nyumbani. Tuache sasa mambo ya ulimwengu, maana vyote vimekaribia. Sikia, ngoja nikwambie jambo moja ninapoenda kumalizia katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 mstari wa 37, maandiko matakatifu yanasemaje? Sikia, katika maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa maana kama vile ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa maana kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa. Ikaja ikawa hadi siku ile alivyoingia Nuhu katika safina. Katika mstari wa 39, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wapendwa, Biblia inasema ya kwamba mtakapoona ya kwamba mambo yale yaliyotokea katika kipindi cha Nuhu, Yesu anawaambia wanafunzi, akawaambia mtakapoyaona mambo yamejirudia tena, yaliyotendeka kipindi cha Nuhu, yaliyotendeka kipindi cha gharika, yaliyotendeka pale Sodoma, yaliyotendeka pale Sodoma na Gomora, mtakapoyaona yamerejea tena machoni penu, kama mnavyokumbuka ya kwamba Mungu hakuweza kuvumilia yale matendo yaliyotendeka kile kipindi cha Sodoma, hakupendezwa nayo, hakuweza kuvumilia, hakuweza kuvumilia. Hasira yake ilishuka katika mji wa Sodoma, watu wakaangamizwa. Yesu anaendelea kusema, anasema mtakapoona mambo yamejirudia, matukio yale yaliyomkasirisha Bwana kile kipindi cha Nuhu, watu walikuwa wakila. Anasema katika mstari wa 39, anasema watu walikuwa wakila. Anasema kwa maana katika kile kipindi watu walikuwa wakila, watu walikuwa wakinywa, Watu walikuwa wakiolewa, wakioa na kuolewa. Swali unaweza ukaniuliza kwamba mtumishi, unasemaje? Kwani kuoa ni dhambi? Kwani kula ni dhambi? Sikiliza nikutafsirie vizuri maana ya Yesu alisema katika nyakati hizo watu waliacha kuoana katika misingi ya Mungu, wakaanza kuchukuana wanaume kwa wanaume, wakaenda makanisani wakasema, jamani, hii tunaihalalisha, tunaweza tu kuoana kwa sababu sisi hatufati sheria ya Mungu, tunaokolewa, tumeokolewa kwa neema. Unajua mambo ya sheria za Mungu yamepitwa na wakati, ziligongomelewa msalabani, hizo zimeshaisha. Matakwa ya Mungu, tuko chini ya neema, kwa hiyo tunaweza tukatenda mambo yote. Na katika kanisa moja ambalo naliona nalo hapa linafundisha hivyo hivyo katika ulimwengu wa leo, hata kipindi cha Sodoma, hata kipindi cha Nuhu yalikuwepo makanisa hayo ambayo nataka nikwambie hivi, walikuwepo wachungaji, walikuwepo watu ambao walikuwa wanafundisha hivyo, wapagani, watu waliopandikizwa maroho ya kuzimu. Katika kipindi hicho mapepo yalishuka. Niliwahi kukufundisha somo moja hapo juu ya kuota ndoto. Nilikwambia kile kipindi malaika waliotuma kutoka kuzimu walishuka pale katika pale Sodoma, na wakashuka kile kipindi cha gharika. Waliotupa pale mbinguni walikuwa ni majini ambao ni mapepo, walikuwa wanakuja, walileta roho ya uzinzi pale. Sikiliza, ndivyo jinsi ilivyo leo, jinsi watu wamevamiwa. Kile kipindi cha Nuhu kulitokea nini? Kilichotokea pale, watu wakasema kuoana, watu wakaanza kuoana mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, wakaanza kuoana, na wachungaji wakawapa ridhaa kabisa, na serikali ya kile kipindi ikawachukulia kuwa ni wenye haki, ikawatafutia haki. Nisikiliza nikwambie, anasema ya kwamba mtakapoona habari ya mwanaume na mwanaume wanaoana kama kile kipindi cha Nuhu, anasema yale mtakapoyaona yamerudia, basi changamkeni, maana mfalme wa wafalme anakuja. Kama vile ambavyo hakuvumilia Mungu kile kipindi, basi hawezi kuvumilia, maana Mungu hapo wagavumilii, havumilii. Sikiliza, anasema walikuwa wakioa na kuolewa. Usiniulize hilo swali tena, maana nimeshakujibu kwamba anamaanisha ni kuoa nje ya utaratibu wa Mungu. Leo tazama, kuna ndoa za mikataba. Ndoa za mikataba, watu wanasaini mkataba ndani ya muda fulani, ndoa zinaweza kumalizika. Ndoa za mikataba, unaona? Sikiliza, leo watu wanafungisha ndoa za watu kumi kumi, kama za Sulemani. Unakuta mwanaume ana wanawake watano na watu wamechukulia jambo la kawaida, na serikali inasema zipo ndoa nyingi, ndoa za wake wengi zinatambulika kiserikali, lakini Mungu hazitambui hizo, maana alizifutilia kipindi cha Sulemani. Sikiliza, nataka nikwambie jambo hili. Yesu anasema mtakapoyaona tena yamerejea, mtakapoona yamejirudia yale yaliyotendeka kipindi cha Nuhu, yale yaliyotendeka kipindi cha Nuhu, Mungu akakasirika. Tambueni ya kwamba Yesu Mungu hatovumilia tena, Yesu atakuja. Huo ndio muda ya kwamba mjue mmekaribia nyumbani, nimekaribia kurejea, kuja kuwachukua, kuja kuwafuta machozi. Changamkeni, inueni macho yenu, acheni kupenda dunia, acheni kupenda anasa. Changamkeni, inueni macho yenu. Anasema Yesu mwenyewe anatuambia kupitia wanafunzi wake. Sikieni kwambie, akasema kwa maana siku zile watu walikuwa wakinywa. Unaweza ukaniuliza mtumishi, sasa kunywa kuna kosa gani? Sikia, katika nyakati hizo watu wa kipindi cha Nuhu, watu wa kipindi cha gharika, watu walikuwa wakinywa. Wakinywa nini? Kunywa sio dhambi, bali alikuwa anamaanisha walikuwa wanapenda anasa za kunywa, vireo, vireo, mpaka wanasema ya kwamba unajua pombe ilihalalishwa, pombe imehalalishwa, unajua pombe, pombe, pombe. Na watu wanafundisha, wakafundisha mpaka kile kipindi kunywa kidogo usilewe. Sikia, ole wa dini inayosema kunywa kidogo usilewe. Ole wa dini ambayo inasema Yesu alitengeneza pombe, wanaopotosha maandiko, makanisa ya uongo, makanisa ya mashetani. Hata leo wapo wameinuka, wanatetea pombe, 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 Pombe ni hatari, ni hatari, ni hatari. Siku moja nilikuwa namuona mzee mmoja ambaye anaitwa mzee wa upako. Alikuwa anahojiwa kipindi fulani ambacho alikuwa anahojiwa kipindi cha kwenye East Africa TV, ambacho alikuwa anahojiwa, anaulizwa, mzee, tulishaambiwa wewe unakunywa pombe. Je, kwako imani hiyo ya kunywa pombe, kunywa pombe ni dhambi ama sio dhambi? Mzee wa upako akapinda, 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 na mwisho akasema dhambi ni ile ambayo mmekubaliana wewe na mchungaji wako, ndio inafanyika kuwa dhambi. Utaona hapo jinsi ya klipu hiyo mzee wa upako ambavyo anajibu, anawajibu watu. Angalia hiyo klipu ambapo anavyowajibu watu.
Jerry Sanga huyu.
Sasa kama hivyo tu wanasema hao wananituhumu. Sasa wezi mimi ndio mtuhumiwa mwenyewe, afu nikawa hakimu mwenyewe. Ni hao wanaotuhumu waeleze pombe gani nakunywa, nilikuwa nakunywa wapi?
Okay. Okay.
Kwa sababu pombe ni daraja.
Okay.
Kwamba kuna dini zingine hata chai ni dhambi.
Okay.
Kwa kula ni dhambi. Lakini wengine dini zingine mpaka kanisani kuna baa.
Okay.
Kwa hiyo sasa useme nilikuwa nakunywa pombe gani? Nilikuwa nakunywa wapi? Aliyeniona ni nani?
Okay. Huyu anaitwa Potentin PK. Anasema mchungaji, wewe kama kioo cha jamii, yani barua inayosomwa na wengi, tunaomba uliweke wazi swala la pombe. Je, neno la Mungu limeruhusu kunywa pombe? Haijalishi ni dhehebu gani. Neno la Mungu linasemaje kuhusiana na hilo?
Nimeshajibu hilo. Au ni makubaliano, ni makubaliano. Umesikia?
Ya kanisa.
Kanisa lake yeye achukue swali akamwisha akamuulize padri, kama ni Mkatoliki akamuulize padri, kama wapi akamuulize mtu gani wapi.
Potentini amesema kamuulize padri wako au mchungaji.
Mmekaribia nyumbani. Sikia, ngoja nikwambie kitu. Usichukulie mambo haya kawaida, usichukulie, yalitabiriwa. Sikia ujasiri wa roho zinazoinuka na kutamka hayo mambo kinyume na Mungu, na wanatafuta maandiko kuyapotosha. Sikiza nikwambie, usitishike. Elewa jambo nililokuambia. Tumekaribia nyumbani, tumekaribia nyumbani, tumekaribia nyumbani. Jikaze, jikaze, shikilia neno la Bwana kikamilifu, shikilia utakatifu kikamilifu. Watu watatumia Biblia hii hii kukupotosha, lakini shiba katika neno la Bwana. Usikubali kusomewa tu, soma na wewe, soma na wewe. Wasomaji wa Biblia wanachukuaga huku, wanachukua huku, wanachukua na huku, wakiunganisha ndio wanapata maana. Na hizi maana za kusoma Biblia hizi ni reference katika maandiko. Katika Biblia kuna kitu kinaitwa reference. Uongozaji wa kusoma Biblia uhitaji hata mtu mwingine. Biblia ina mfumo wa kujiongoza yenyewe na itakuongoza kupitia Roho Mtakatifu. Usitaki kusomewa kila kitu, unaambiwa tafsiri yake ni hii. Sikiliza, Biblia haijipingi. Ukiona fungu linakusumbua leo, ninakuamsha. Waswahili wanasema nakusanua kutoka kichwani, usingizini, nakusanua. Ukiwa unasoma Biblia, ukiona andiko hujalielewa vizuri, nenda kwenye reference. Utaona maandishi madogo yenye namba kubwa yanakuelekeza kwamba nenda kwenye andiko, nenda kwenye kitabu fulani tena kafunue. Unaweza ukakuta unasoma kwenye waraka wa Yohana, lakini ikakupeleka kwenye Ufunuo, maana inakupa tafsiri ili uielewe kwa uzito. Asije akatokea mtu akakwambia hii ilimaanisha hivi. Biblia inajitafsiri yenyewe na ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana hapa ndio nikana kufundisha kwamba hata wale wanaokuambia Biblia tunaongozwa na Roho Mtakatifu kuielewa. Biblia ina kanuni moja. Kuna hizo reference, lakini ndipo sasa Roho Mtakatifu anahusika kukuonyesha. Kasome huku, kasome huku, kasome kupitia hivyo vielelezo vilivyowekwa hapa, waliowekwa hapa. Biblia imeandikwa kiukamilifu. Hizo reference zina maana. Walioweka hizo reference waliongozwa na Roho wa Bwana. Ndio maana ninampinga mtu anayesema Biblia eti ilichukuliwa vipande huku vipande ikaunganishwa. Huyo hana akili ya kiroho. Huyo ana malaria kabisa ya kiroho. Kwa hiyo usipoielewa Biblia, nenda kwenye reference.
Halafu muombe Roho Mtakatifu. Reference itakupeleka. Ukiona maana zake zimefika, umesoma hapa imekupeleka hapa, bado hujaelewa, basi hiyo hiyo maana yake iliyokomea mafungu yalivyokuambia, ili fungu ndio limekomea huku. Maana yake umeanzia Agano la Kale ikakupeleka Agano Jipya, imekutoa Agano Jipya imekupeleka Agano la Kale tena, ikakutoa hapa ikakupeleka Yeremia, alafu baada ya hapo kama ikakwambia nenda katika kitabu cha Mathayo, ukashangaa references zinazozunguka kwenye hilo fungu zimeisha. Sasa maana yake kwamba maana yake ndio imeishia hapo. Usitake kufumbua zaidi, usitake kujua, usitake kuongeza ama usitake kupunguza. Hiyo ndiyo maana ya Biblia. Sasa tatizo la watu wanapoona fungu wamelisoma limewaletea maana fulani ambayo hawakuelewa zaidi na wanataka kuelewa zaidi. Sasa kinachofuatika ni nini? Wanaongeza. Wakati Biblia katika Ufunuo inasema usiongeze wala usipunguze. Sasa wanapoongeza, maana yake wanaongeza kwa matakwa yao, na ndio wanapotosha watu, wanatoa tafsiri za uongo wakati Biblia haiko, inajitafsiri yenyewe. Sasa sikiliza nikwambie. Alafu kuna jambo moja ambalo linaendelea. Kwa nini tumekaribia nyumbani? Anasema hivi, sikiliza. Watakuwa wakioa na kuolewa. Sasa unaweza kujiuliza, mtumishi, kwani kuoa na kuolewa kukoje? Kwani kuoa ni dhambi? Kuolewa ni dhambi? Alikuwa anamaanisha nini? Yesu alikuwa anamaanisha hivi. Kuolewa maana yake wa mashoga. Nimekwambia kutakuwa na mashoga. Kipindi hicho kulitokea mashoga. Sodoma kulikuwa na mashoga. Dhambi ya uzinzi, dhambi ya uasherati, dhambi ya ushoga ilifanyika pale Sodoma sana. Sikiliza, hata kipindi cha gharika cha Nuhu kulifanyika dhambi ya uasherati sana. Na ndio maana kile kipindi inafikia hatua Nuhu anawaambia watu waingie katika safina. Bado wako wengine wako gesti, wengine wako wapi? Hata kile kipindi cha Sodoma wengine wako huko wanasema leta kama tulivyo, wengine wako gesti, wako na Ashura, wako na Jessica, wako na Mohamedi, wako gesti walijaa. Hiyo ndio dhambi ya uasherati ilizidi sana. Na dhambi iliyokuwa inafanyika ni ya ushoga, mwanaume kwa mwanaume wanaoana. Sasa sikiliza leo, angalia hapo kwenye mitandao ya kijamii, huyu anaonekana ni shoga, alafu huyu hapa inaonyesha kwamba inavyosemekana watu wanazungumza, huyu kijana alikuwa ni nini? Alikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Na hii roho ya ushoga, nataka nikwambie, imelipuka na inatembea makanisani, inatembea kwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Roho za ushoga, roho za kukataa jinsia, sasa hivi ndo zimefumuka, zinaibuka kwa wachungaji. Zipo wachungaji mashoga wapo, waimbaji mashoga wapo, wainjili, waimbaji wa kidunia mashoga ndo usiseme. Hii ndio roho imetapakaa ambayo inatuonyesha tumekaribia nyumbani. Angalia mashoga hao, angalia mashoga hao, angalia mashoga hao, hizo video za mashoga, angalia hao mashoga, hizo picha za mashoga, wote hao ni mashoga, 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 hao ni mashoga. Roho ya ushoga ni ishara ya kurudi kwa Yesu, ya kwamba tumekaribia nyumbani. Tazama ushoga ulivyoshamiri duniani, mpaka kiongozi wa dini ulimwenguni, kanisa Katoliki, anasimama anasema mashoga nao wana haki zao, wapewe nafasi ya kuweza kusalishiwa, wapewe nafasi ya ibada, maana wana haki zao. Hebu angalia hiyo kauli ilistua ulimwengu. Nataka nikwambie kuna tisha. Sasa hivi kanisani watu wanatafutiwa haki, dunia inawatafutia haki mashoga, na ndio dhambi iliyomuuzi Mungu kuliko nyakati zote, dhambi ya ushoga. Mungu hakukubali. Mungu akasema roho yangu kamwe haitashindana na mwanadamu, nilimfanya kwa mikono yangu mimi mwenyewe, kamwe sitavumilia. Sikiliza nikwambie jambo, ushoga ulishamiri kipindi hicho, watu wakaangamia kwa maji, watu wakaangamia kwa moto, kwa Sodoma na Lutu pale. Ndio maana nikwambie kwamba tumekaribia nyumbani. Sasa angalia ushoga Ulaya kule unavyoongezeka. Sasa hivi kuna makanisa ya mashoga. Na sasa hivi watu wanasupport, unakuta mashoga yana hela, yanakuja kusapoti kanisa, na mchungaji kwa sababu ameinuka tu, kwa sababu hamjui anayemtumikia, yanakuja mashoga, yanatoa pesa, yanachangia, yanaleta changizo ili kusudi kanisa lijengwe, na yenyewe anayapatia nafasi. Lakini Biblia inasemaje? Usiruhusu sadaka ya mhalifu, sadaka ya laana kama ile. Lakini leo watu wanapokea misaada ya mashoga na wanaenda kuipeleka madhabahuni.
Hatuchukii mashoga, ila tunachukia tabia, kwa sababu Yesu anawaita watu hao. Hata wewe ambaye unanitazama, wewe ni shoga, Yesu ana uwezo wa kubadilisha. Tumeona watu wakibadilika. Na wewe na nani nakwambia kwamba usinikasirikie na ikasirikie ile tabia roho uliyoiruhusu. Rejea, Yesu anaweza kukuokoa, anaweza. Wengine amewaokoa, wewe kwa nini unashindwa? Usitimize unabii wa ushoga. Mpendwa, nataka nikwambie, ushoga ndio unamuita Yesu kwa spidi kubwa kurudi. Ushoga ndio kipimo cha mwisho cha Kristo kukasirika. Na huu ushoga unaoendelea unaenda kuisimamisha sasa. Anaenda kusimama, anaenda kuinukiapo yule mnyama. Na ushoga huyu mnyama ataupigia debe 100% kama anavyoupigia debe. Anasema hivi kwamba wapewe nafasi zao za kuabudu. Na sasa hivi ukizungumza tu ushoga ushoga kwenye YouTube wanaanza kukuambia masharti, usiwazungumze vibaya mashoga. Na muda utafika, sheria itawekwa kidunia na huyu mnyama, usimzungumze shoga vibaya. Hatari. Siku moja nilikuwa natembea, nilikuwa sehemu moja natembea, nikakutana na mtu mmoja amesimama kwenye nini? Amesimama kwenye varanda fulani. Sasa anaonekana tu huku. Huku nilimwona kama ni mwanaume. Na nilimwona kabisa ni mwanaume. Na hana matiti. Sasa mimi nikapita pale, napita zangu natembea. Sasa nikasema, habari bwana ndugu yangu, unaendeleaje? Vipi kiongozi? Ah, yule jamaa akanifyonza. Akasema, Nikasema mbona ninafyonzwa wakati mimi nimesalimia kwa upendo? Mimi mtumishi nimesalimia kwa upendo. Ananifyonza tena. Sasa kule kufyonza kwake ndio kukanishangaza, nikasema, oh, ili papai kweli. Nikasema huyu ni papai tayari. Hii tayari ameshakuwa papai ambayo limeiva tayari. Maana kufyonza kwake tu alinifyonza, maana hata sijui hata kuigiza maskini. Lakini alinifyonza, hebu ngoja nijaribu. Ni vigumu jamani, kuigiza roho ambayo sio ya kwako ni vigumu. Lakini alifyonza akamwambia, afu akaniambia namna hiyo, akaniambia, we kaka, usinidharau mimi tafadhali. Unanionaje mimi? Akatokeza kwenye varanda pale, anatembea, nakwambia, anatembea, ananigeukia, ananigeukia. Nikasema, ya Rabbi, kumbe ninaongea na pepo hapa. Akaniambia, kaka unanitazamaje? Sasa mimi unanionaje? Nikamuuliza, sasa mimi nikajiongeza nikasema, si ndio yale yaliyotabiriwa? Kumbe naongea na unabii umetimia kwangu mbele yangu. Nikamwambia, unaitwa nani sasa? I say, unaitwa nani? Naitwa Auntie Aisha. Auntie Aisha. Unanionaje? Alafu kaka Handsome, nimekupenda. Unaonaje basi jamani? Jamani una macho mazuri. Jamani una pua nzuri. Nikaanza kuambiwa hivyo. Sasa mimi bado nimebutwa hapo. Mwisho nikamwambia basi asante sana kwa kunipenda binti Aisha. Jamani, basi usijali. Nipatie namba yako ya simu. Nikamwambia si simu yangu hii imezima chaji. Kumbe ilikuwa haijazima chaji, imezima chaji. Kwa hiyo siku moja nitakuja nikutembee. Si hapa tu njia hii inapitaga tu. Jamani, asante sana jamani, lakini kaka unavutia. Akarudi anaelekea ndani sasa. Anakimbia na anakimbia na anaenda kuingia. Ni roho ya ushoga na imemwagwa kwa kasi, inaonyesha tumekaribia nyumbani. Angalia hizo ishara zote. Kuna tukio gani bado nalingoja? Mungu akusaidie. Ni muda wa kutumika, muda wa kusimama na Mungu, ili Mungu anapomwagiza mwanaye Yesu tena ashuke katika wingu la malaika, ashuke kwa ajili ya kuja kutukomboa. Atakuja kama Mungu Baba na Mungu Mwana, atakuja kama Mungu Baba. Sikiza nikwambie, mfalme wa wafalme atakapokuja na mwaliko mkubwa wa babaye ambaye ndo Yesu Kristo, atakuja kuhukumu ulimwengu. Utakuwa wapi? Ni muda wa kujiandaa, ni muda wa kujitakasa, ni muda wa kumtafuta Bwana, ni muda wa kumtumikia Mungu, maana saa inakuja. Basi rafiki yangu, kwa sababu umeshaelewa ya kwamba tumekaribia nyumbani, nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.